Ukiwa ni huu wa kuzungumzia taka zinazotokana na vifaa vya kielektroniki. Hili ni tatizo sasa hivi kubwa, linaendelea kukua. Inaweza kuwa watu wa kawaida wasilione kwa haraka, lakini ni tatizo kubwa kwa sababu vifaa hivi vingi watu hawajui pa kuvipeleka. Matokeo yake watu wanavitupa. Kama mmeona video fupi pale, watu wanatupa popote. Sasa vina madhara makubwa, vingine vinaweza kugeuka kuwa sumu, vingine vikaumiza watu, vikaleta madhara kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu kwetu kwa sababu tunaleta juhudi na uzoefu wa pamoja kujadiliana namna bora ya kushughulika na hizo taka. Teknolojia kadri inavyokwenda kwa kasi, baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vinaonekana vinafaa vinaanza kupitwa wakati na kwa hiyo vinageuka kuwa taka. Kwa hiyo tunadhani ni muhimu tukutane pamoja, na bahati nzuri tunao viongozi wetu hawa wamewakutanisha wadau pamoja ili tuzungumze namna bora ya kukabiliana na jambo hili. Kwa hiyo ndio maana huu mkutano uko hapa, umekutanisha wajumbe kutoka Afrika Mashariki yote na itakuwepo hapa kwa siku 3. Mmesikiliza takwimu ambazo zimetolewa kwanza na katibu mkuu wa IACO, lakini pia na mkurugenzi wa TCRA. Wametoa takwimu jinsi ambavyo ongezeko la hizi taka linavyoendelea, lakini pia alieleza jitihada ambazo wamekuwa wakizichukua, na mwezi wa 5 mwaka huu tuta launch juhudi kubwa zaidi, kwa sababu hali inavyoendelea taka zinaendelea kuongezeka. Takwimu zinatuonyesha kwamba taka zinaendelea kuongezeka, ndio maana inabidi tuchukue hatua. Kwa hiyo hali sio nzuri kwa maana ya kwamba hatuna facility za kutosha kushughulikia hizo taka. Ndio maana ni muhimu sasa tukaongea, tuzungumze pamoja na vifaa mbalimbali vinavyotumika kuharibu hizo taka, lakini bado tunaweza kutumia njia zingine ambazo zinaweza zikatusaidia, na ndio maana tuko hapa ili pia tupate uzoefu wa wenzetu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Mawasiliano ya Afrika Mashariki ambayo TCRA ni mdau wetu mkubwa, tumekuwa tukiandaa matamasha kama haya kwa ajili ya kukutanisha wadau na kujipanga kwa pamoja jinsi ya kupambana na taka za kielektroniki kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mwaka huu tuko Tanzania, na kama mnavyoelewa taka za elektroniki zinakuwa kwa kasi mno kuliko taka za aina yoyote ile kwa sasa kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kwa hiyo tunashukuru kwenye mkutano huu ambao tunauandaa kwa kushirikiana na TCRA, tumewaleta wadau wa nchi 7 zote za Afrika Mashariki kujitathmini. Tulikuwa na mpango mkakati wa miaka 5 uliokuwa unaisha mwaka jana, sasa tunao mpya ambao nao utazungumziwa hapa ili kwa pamoja tuone tunapambana vipi na taka za kielektroniki. Sasa kuna mambo makubwa mawili. Tunanunua vitu vikiwa vipya, baada ya muda vinageuka kuwa taka, lakini kuna misaada tunayoipokea wakati mwingine kutoka nchi za nje tukiamini misaada, lakini kumbe ni vitu ambavyo tayari vimeshakaribia kufika mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo ni kama vile tunageuka kuwa dampo la vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo moja mikakati ya kikanda ni kuona vile vile vifaa kama hivyo vimetoka nje ya nchi ambavyo vikiwa tayari vishaanza kuwa taka haviwezi kuingia kwenye nchi zetu, kwa pamoja ili kuhakikisha taka ambazo si za msingi kwa kwetu zinakuja. Kwa hiyo tupo kwenye mkutano huu tunapanga hiyo mikakati ya kuona tunaondoa vipi taka hizi. Lakini lingine la msingi ambalo tungetaka kulisema na mliona kwenye video, wakati mwingine taka za kielektroniki si tatizo peke yake, vile vile ni fursa. Wanasema kwenye taka za kielektroniki kuna madini mengi, mfano hata dhahabu. Kwa hiyo tukiweza kupata utaratibu mzuri wa kuzichakata taka zile, basi itakuwa fursa kwa watu wetu katika kwenye masuala ya biashara, kwa sababu zinatuletea faida.